Vile wanasema.
Shida yetu asubuhi ya leo ni vile contractor mwenye alikuwa anatengeneza hii barabara alitoroka, na hatujui kwa nini alitoroka. Tuliamka tukakuta matrakta yote imeenda, magari hakuna, lori za maji hakuna, na vile vumbi imejaa huku. Tukaona hai, afadhali serikali tutetee. Juu hii barabara ilikuwa inatengenezwa na tayari wameacha na wameenda.
Mlijuaje ametoka hapa kwa hii site akaenda pahali pengine?
Site inatengenezwa, unakuta tractors, unakuta watu wa kazi, unakuta lori ya maji, na ukiangalia kwa hii barabara hakuna hata moja unaona. Kwa hivyo ni kweli hakuna. Washaenda.
So mnataka namna gani?
Sisi tunataka tutetewe. Contractor arudi atumalizie barabara. Juu hii barabara hakuna haja ianzishwe alafu iachiliwe. Tunataka imaliziwe.
Na shida yetu na hii barabara ni kwamba hawa contractors wamekuja kwa muda, wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda. Tuko na wanafunzi tunaendeaga huku juu. Saa hii wengine wa leo wamekuja mguu. Contractor akikuja na wakaweka hii mawe anaenda. Sisi ni wakulima wa kahawa. Bei ya kupandisha kahawa kutoka hapa kwenda Getuya ni 200 kwa nduthi. Tunauliza, tulichaguana. Tunawekewa mawe inaachwa, tunawekewa maji, mawe inaachwa. Afadhali venye ilikuwa na murram, angalau tungekuwa tunajipelekea kwa mguu tunarudi. Lakini kwa sasa hii mawe, tunaachiwa mawe wanarudi, tunaachiwa mawe wanarudi. Si tulichaguana. Matrakta zilikuwa hapa, sasa zimehamishwa zimepelekwa barabara ingine.
So nyinyi mnataka namna gani?
Tunataka contractor arudi kwa site na kazi ya barabara hii iendelee na imalizike.